Inasemekana watu mliokwenda kule Dubai mmekuwa mkipigia chepuo sana hii kampuni ipewe hiyo zabuni ya kuendesha bandari, na wewe ukiwa mmoja wapo, inadaiwa gari ulionayo ni sehemu ya takrima. Hebu ningeomba tu ulijibu.
Mimi ninamiliki gari ya milioni 600, 500 na kitu. Kama ninaweza kuhongwa mimi na bunge zima, muda hamna mbunge aliyenayo aliyewahi kuonekana na gari kama hiyo. Sasa kama mimi nimehongwa milioni 600, 500, mimi ni nani? Lakini hayo tu ni mambo ya upotoshaji, tusiyape nafasi kwa sababu lengo letu sisi ni kuisaidia nchi. Swala la kuambiwa kuhongwa, huo ni upumbavu wa mtu ambao sidhani kama lina afya sana kulijadili. Sasa mimi maisha yangu sijaanza kumiliki gari leo, pengine hanijui. Akiuliza na watu wa jimboni wataona hii clip. Mimi nimeenda udiwani na gari inaitwa Vogue ya dukani ninunua CMC. Miaka hiyo, miaka ya 2010 na kuwa diwani. Nilikuwa na Range Rover Vogue nimenunua milioni 380. Mwaka 2013 nimenunua V8, wakati ulikuwa namba, nadhani namba C. Nimenunua Toyota milioni 300. Mwaka 2018 nimenunua gari nyingine Toyota milioni 380, 2019. Sasa hizo gari zote ninazo mimi, sio issue. Ukiongea hichi kitu, mimi namiliki magari ya transporter mengi tu yanazidi hiyo gari mara 10. Lakini ninazo asset zingine na makusanyo na mapato yangu na nalipa kodi. Sasa ukiniambia kununua gari ya milioni 500 ni issue kwangu, watu wote wanakushangaa, haingii akilini. Mimi namiliki mpaka ndege. Vitu vya sasa ndege inaweza na yenyewe nimehongwa na DP World. Nilikuwa navyo hivi vitu kabla ya DP World. Hazoezi nimehongwa huko nyuma. Mimi nimefanya kazi yangu ya kibunge kwa uaminifu mkubwa. Ningetaka kuhongwa toka nikiwa diwani, mimi nitakiwa kuhongwa na migodi mikubwa ili niache hizo vurugu. Mimi ndo mbunge ambaye nimesababisha serikali ya Tanzania leo tuna halmashauri zetu zinazozunguka mgodi kutoka kulipwa dola 250,000 tunalipwa bilioni 18 kwa mwaka. Sasa ningetaka kuhongwa ningepokea hela alafu akaendelea kulipa milioni 250. Sasa hivyo ni vitu ambavyo watu wote wanaofahamu maisha yangu, uhangaikaji niliopitia, biashara nilizonazo, hakuna mtu anaweza akasikiliza huo upumbavu. Mimi na nyumba napangisha mabenki zaidi ya 10. Na nyumba moja nalipo hela nzuri tu milioni 10. Sasa nikikusanya tu miezi mitano sinanunua hiyo gari zingine, atasema nimehongwa na nani? Sasa mimi nashauri tu afanye kazi. Mimi na nyumba huko wilayani wapi huko nimejenga, zinapangishwa na mabenki ya kibongo haya. Nalipa kodi yangu nzuri tu. Nakusanya kodi, nalipa ushuru, napata haki yangu. Halafu isitoshe mimi nina dhamana. Hata ukiacha kununua cash naweza kwenda benki yoyote Tanzania ikanikopesha kununulia gari. Fursa ipo. Kwa hiyo ukiona mtu ana kitu ni vizuri ukaenda ukauliza akakufundisha na wewe ukawa nacho. Vinginevyo utaumia, utakaa mitandaoni. Na huyo mtu anaitwa Mdudu hata simjui. Kaandika huyo kaposta anaitwa sijui Mdudu Nyangawa sijui na hata simjui wala sitaki kusoma, ni watoto wamenikatia wakaniletea. Na hii nadhani anahitaji kunijua vizuri, hanifahamu. Mimi naishi Mwanza, anaweza akauliza historia yangu Mwanza. Naishi Geita, anaweza akauliza historia yangu Geita. Hivi vitu vya kukurupuka, watu wote wanamshangaa. Asihamishe mjadala, tujadili kuhusu swala la bandari, lakini pia tujadili maendeleo ya Tanzania. Wao waje na hoja, tujibishane kwa hoja. Sisi ni wabunge, ni maamuzi ya bunge yanaheshimika. Na sisi wabunge tutaulizwa, tutapiga kura. Wakishinda wanasema azimio limepita, basi sisi tuna akili zetu timamu, tunajadili huu mjadala sio wa leo kwenye kokasi zetu za kibunge. Tunaendelea kupata semina kueleweshwa, baadaye sisi tutaelewesha Watanzania ambao hawaelewi. Lakini hii
Nini hasa kinaenda kufanyika sasa hivi?
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.